Milele.
Baba wa milele, Mungu, Mungu wa milele, Baba, Baba wa milele, Mungu, Mungu wa milele, Baba, Baba wa milele, Mungu, Mungu wa
Sing again. Mungu wa milele. Baba wa milele. Sing again. Mungu. Mungu wa milele. Baba wa milele. Mungu, Mungu wa milele.
Asifiwe. Nilisema kwamba jioni ya leo tutakuwa na somo linalosema ukombozi wa madhabahu ya kifamilia. Ukombozi wa madhabahu ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni nini? Labda tuseme madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo watu wanapoenda kuabudu. Ukombozi wa madhabahu ya kifamilia. Madhabahu ni mahali ambapo watu huenda kuabudu, wanapeleka shida zao pale. Amen. Na kuna aina mbili ya madhabahu. Kuna aina mbili za madhabahu. Madhabahu ya kwanza tuliyo nayo ni madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio hii tunayoiabudu saa hii. Amen. Na kuna madhabahu nyingine, madhabahu ya ufalme wa giza, madhabahu ya shetani. Huko wanakwenda kuabudu watu walio katika ufalme wa shetani. Wanaenda kuabudu katika zile madhabahu na kutoa sadaka katika hizo falme. Lakini nataka tuangalie madhabahu zote hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitushirikiane kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12. Sura ya 12 tuanzie ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: hizi ndizo amri za hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote utakazoishi juu ya nchi. Mstari wa pili, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakaomiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Anasema, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni na nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Mstari wa 4, wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Mstari wa 6 anasema, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeangalia namna ambavyo madhabahu ziko aina ngapi? Ya kwanza ni ya nani? Na ya pili ufalme wa giza ambao ni nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona madhabahu yoyote hutolewa nini? Sadaka. Hakuna madhabahu isiyokuwa na nini? Na sadaka. Tumeona hapa katika Kumbukumbu la Torati. Na tunaona madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya Yesu Kristo ilitolewa sadaka. Kwa namna gani? Yesu alipokufa, alipoteswa zamani hizo, damu yake ilimwagika ili sisi tuweze kupona na familia zetu. Na ukisoma kwenye Agano la Kale kipindi hicho, wakati huo walikuwa wanaabudu, walikuwa wanatoa sadaka, wanapeleka mafahari ya mbuzi, wanatoa wanyama wazuri, wanachoma ile nyama, wanamchinja yule mnyama, moshi, mnyama mwenye mafuta aliyeshiba. Kama ni kondoo akoko ni mfuga mzuri kweli kweli, kama ni mbuzi au ni dume la ng'ombe zuri kweli kweli, walikuwa wanamchinja, wanaweka na moto, ule moshi ukinyoka juu moja kwa moja. Kwa lugha nyingine nasema kwamba sadaka yao imefanya nini? Hata kama kuna upepo, ule moshi unaenda straight moja kwa moja juu. Wanasema hakika Mungu amesikia nini? Sadaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi zao zilikuwa zinatakaswa kutumia damu za nini? Za wanyama. Walikuwa wanawachinja wanyama ili damu ilete upatanisho kati yao na Mungu, kuleta upatanisho kati yao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kipindi hicho ikawa ni shughuli kweli kweli. Mungu akaona hapana, Hawa jamaa watamaliza mifugo, watamaliza kila kitu. Kwa hiyo itafika sasa hapa ni mtume mtoto wangu aje duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, nitume mimi hapa Baba, nitaenda. Nitaenda kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Nitatangaza habari njema ufalme wa mbinguni. Akaulizwa, unaweza kwenda? Akasema, ndimi mimi hapa, nitume Bwana, nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaja duniani kama nani? Mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akazaliwa tena, mimba yake ilikuwa ni ya uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio tofauti. Akakuwa kama mwanadamu wa kawaida, akatunzwa kwenye ile familia ya Yusufu pamoja na Mariamu, wakamlea mtoto wao. Jinsi alivyokuwa anakuwa, aliendelea kuongezeka katika hekima. Wakasema si mtoto wa kawaida. Jambo la kwanza, si mtoto wa kawaida sababu mimba yake si ya kawaida. La pili, anaongea mambo mazito na makubwa ambayo hata wakuu wa makuhani hawawezi kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati Yesu anaanza shughuli za ufalme wa mbinguni, wakaanza kumvizia. Yesu aliponya, Yesu alifufua waliokuwa wamekufa. Yesu alikuwa ni rafiki wa maskini. Yesu alikaa na wenye dhambi. Yesu alisamehe watu dhambi zao na kuwaponya, lakini bado walimuua. Hiyo ni safari ya Yesu. Tunaona anaanza kuteswa. Yesu alianguka vituo vile. Wakati kila akianguka na msalaba ananyanyuka. Kituo cha kwanza ananyanyuka. Alikuwa anatufundisha kwamba katika safari yako uliyo nayo ya maisha ya kifamilia kuna vituo. Inawezekana vituo 7 au vituo 10. Kuna wakati utaanguka na msalaba wako. Msalaba ni shida ulizo nazo leo. Kubebeshwa msalaba, msalaba ni ishara ya ukombozi ndiyo, lakini msalaba alikuwa ni mateso. Na kipindi cha Agano la Kale, ukienda Israeli huko na maeneo kule, walikuwa wakiwinda wanyama kwa kutumia, au wakiwinda nini hawa? Panyabuku. Walikuwa wanakula sana ngano, sababu wenzetu kule wanatumia sana ngano. Sasa walikuwa wanatumia ile mishale, wanatengeneza cross, msalaba, kwamba huko amechonga kwa sababu kule panya wale ni wakubwa sana. Kwa hiyo akigusa tu ule mtego tu anampiga yule panyabuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia tuseme kwamba namna ambavyo ule msalaba wakaona kwamba ni upuuzi, mtego wa kutegea panya, leo Yesu amesulubiwa nao. Nafikiri walirahisisha kwamba ni rahisi, ataweka mikono namna hii, ataweka huku na huku, na chini atapigiliwa misumari. Kwa hiyo vile vituo Yesu anaanguka, anaendelea na safari. Ndio maana nimesema kwamba kuna vituo vingine unavyopita kwenye changamoto. Kuna wakati watu watakutesa, kuna watu watakudharau, kuna watu watakucheka njiani. Hicho ni kituo. Yesu anaanguka na msalaba, anaenda. Mwisho wa siku akakutana na Simoni Mkirene. Simoni anamsaidia Yesu msalaba. Yuko Simoni wako atakaye kusaidia, yuko Simoni wako atakaye kuwezesha kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa safari ikaendelea hivyo, akafika pale Golgotha, wakamtesa. Ikafika wakati Yesu mambo yake yamekuwa ni magumu, anasema ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Ikiwezekana kiniepuke, maana amepata uchungu sana. Lakini ikaendelea, Yesu akateswa pale Kalvari. Baada ya siku 3 Yesu akafufuka, damu yake ikawa imekuwa ukombozi kwetu sisi. Ndio maana tunasema zivunjeni kabisa madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio asili ya nini? Ya damu ya nani? Ya Yesu. Mpaka hapa leo tunatumia damu ya Yesu tunapopita kila mahali, inavunja kila maagano na inaendelea kuharibu ufalme wa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia sasa, anasema kwamba vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Amen. Walikuwa wakitumikia miungu yao, zivunjeni madhabahu zao. Amen. Vunjeni madhabahu zao na njia zao na chochote wanachokifanya. Naomba watoto wanapita nyuma ya kamera. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tunakuwa tuna edit hivi inarushwa kwenye matangazo, watu wengine wanaendelea kufuatilia. Hii itatoka no nge itafanywa editing. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii twende vizuri. Kwa hiyo sikia, anasema tuzivunje nini? Madhabahu. Nimesema kwamba kuna madhabahu za kifamilia. Madhabahu za kifamilia ambazo zimekuwa zikitesa watu wengi sana.
Lakini Yesu leo anatuambia kwamba tuzivunje hizo madhabahu. Unaweza ukawa umeokoka, lakini kinachotesa maisha yako ni madhabahu. Unaweza ukawa umeokoka vizuri kabisa, unaweza ukawa umemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, kumbe kuna madhabahu iliyokamata. Ndio wapendwa wengi mara nyingine wanagaragazwa na roho za mateso. Ameokoka lakini mambo hayaendi. Ameokoka mambo yamekwama. Amen. Tuanze na madhabahu ya ufukara au maskini kwenye familia. Tuanze na hiyo. Hebu piga picha kwenye familia yenu, ni wangapi wamefanikiwa? Hebu turudi kwenye vijiji vyetu, kwenye familia yako, wangapi wamefanikiwa? Wangapi? Niambie, wangapi wamefanikiwa? Iwe ni kielimu, iwe ni kibiashara, wangapi wamefanikiwa kwenye familia yako au kwenye familia yenu? Au wote ni majanga? Hebu sasa fanya basi, turudi nyumbani kwenu. Angalia kaka yako wa kwanza au dada yako wa kwanza, elimu alionayo, grade ya kielimu, maisha yao alionayo, mifugo alionayo, mashamba alionayo. Hebu rudi kwenye familia. Hebu piga picha ya huko ulikozaliwa wewe. Maana leo tuko kwenye mambo ya kifamilia. Umesharudi eh? Umeshaona eh? Si ndio umeshaona tayari hiyo picha eh? Sawa eh? Nani amefanikiwa? Aliofika university, yani amepata degree yake. Na hata mara nyingine hata kama amefika chuo, ikifika wakati wa kutafuta kazi hawapati, wanarudi kijijini. Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. So ile madhabahu hairuhusu kwamba wasonge mbele. Madhabahu ya kielimu. Madhabahu huwa inazuia watu kubarikiwa. Ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israeli, anasema hizi ndizo amri za hukumu mtakazozitunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi, lakini zivunjeni madhabahu zao. Kulikuwa na miungu. Sikia. Pamoja na hiyo nchi mtaimiliki na kuitawala, lakini Mungu anasema mtakapofika kwenye nchi hiyo, anasema zivunjeni kabisa kabisa, ni zaidi ya vunjeni madhabahu zao. Anasema tena anasema kwamba walipokuwa wakitumikia miungu ya mataifa, yani kwa lugha nyingine kulikuwa na miungu kwenye hiyo madhabahu, kulikuwa na miungu kwenye hilo eneo walikuwa wanaishi. Ndio maana Mungu anasema nenda ukavunje madhabahu. Naenda kuinjilisti, kama una pointi beba, kama unaandika andika tu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anaagiza zivunjwe madhabahu? Wana wa Israeli bado Mungu anasema ile nchi ina shida, ina uharibifu, ina mateso. Kwa lugha nyingine, kijana ana uwezo wa kuoa mahali, kumbe anaenda kuoa kwenye nchi yenye familia yenye nini? Sema madhabahu. Binti yule akiingia kwenye familia, kila kitu kinaharibika. Madhabahu. Ila kipindi cha nyuma mlikuwa vipi? Vizuri. Vivyo hivyo hata binti huyu anaolewa kwenda kwenye familia nyingine, anapofika kule mambo yanaharibika. Alikuwa anatuzwa kwao vizuri, anafika kwenye familia yenye tabia mbaya, ina madhabahu ya matambiko, ina usengenyaji, yani anashindwa kuelewa, hivi nimekuja kwenye familia gani? Madhabahu. Umemlea mtoto wako vizuri, kulikuwa hakuna uchawi, kwa sababu kwao kuna uchawi. Hiyo ana kijana wa kike wa kiume anakuja na madhabahu ya kwao, haiachi. Maana shangaa uchawi umehamia kwenye familia. Hili watu wengi hawajaelewa kwamba mabinti zetu na vijana wetu wanapoendelea kuoa, lazima tumwambie Mungu awape waume sahihi, awape wake sahihi, ili wasije na madhabahu ya miungu ya ugenini. Ndio maana Mungu anasema kwamba vunjeni kabisa. Anawaagiza wana wa Israeli, jamani, nchi mtakwenda si kwa sababu nimewaambia muende. Mimi ni Mungu ndio nimewaambia muende, lakini mna jambo la kufanya, vunjeni. Kwa nini alishindwa kuvunja? Mungu alishindwa kuvunja akamwambia mkakae mstarehe mle mfanye nini? Abe, lakini mtakapo zivunjeni kabisa madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Familia zinateseka kwa sababu ya madhabahu.
Kila anachokifanya kinakufa. Ukishika hela mkononi siku mbili imeyeyuka. Umeuza dume la ng'ombe kubwa na mpango wa kununua shamba, na shangaa mtu ana magonjwa yanainuka, mnashangaa huko hospitali, hela inaisha yote. So madhabahu haitaki ufanikiwe. So madhabahu kazi yake ni kula, isiyotaka mafanikio, inatafuna maisha yako. Na nimesema kwamba Mungu hajakuumba kama familia mteseke. Yaani mnalima hamfanikiwi kweli, mnavuna msione hela kweli, mnafanya jambo fulani litende sawa kweli. Huyo sio Mungu, hiyo ni madhabahu. Malemani afika ndo ndio barua ogwehea kono omufyo. Mwingine anaambiwa shuleni amesha mambo yameshakuwa mabaya, anarudishwa nyumbani, mnatazamana hamna fedha, madhabahu ili majani yafike hapa mwaka uishe. Wanya liwe kawaida marweno liyo anga tu balaa kimefika. Madhabahu haitaki maendeleo. Ndio maana Yesu anasema zivunjeni kabisa hizo madhabahu. Madhabahu inatesa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kama hujavunja madhabahu, baba yako alipita kwenye laana ya madhabahu. Sikia, uwe na uhakika na wewe utapita huko. Kibibilia nilisema hivi, Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 5 inazungumza kwa habari na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Kutoka 20 mstari wa 5 mpaka wa 6 inazungumza kwa habari ya upatilizo. Amen. Unaweza kusoma mtumishi, naomba nitafutie ile somo Kutoka 20 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 5 mpaka wa 6. Anazungumza kwa habari ya upatilizo, dhambi ya upatilizo. Alifanya yeye huko miaka ya nyuma, leo anateseka sababu hujavunja. Kuna machukizo yaliyofanyika kwenye familia, hiyo ndio kibibilia. Nikasema kuna aina ya toba na rehema. Rehema ni kwa sababu unaomba kwa vizazi vilivyopita, unaomba kwa ajili ya maisha waliopita kwayo, waliotutangulia mbele ya haki, ili zile roho ambazo walikuwa wamebebeshwa na shetani zisiendelee kukufuata wewe. Amen. Umepata mtumishi? Naomba usogee sasa hapa, njoo. Njoo sogee usome hapa sasa.
Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: usizisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amen.
Amen. Asante sana. Umesikia? Usizishuhudie nini? Madhabahu zao. Hakuna kuzisujudia. Anasema yeye ni Mungu mwenye nini? Na wapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Cha wanichukizao. Machukizo ya nyumba ya baba yako huko ulikotoka. Naposema baba yako ni babu yako huko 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 mpaka umefika wewe. Sasa kuna laana nyingine ya kifamilia. Watu hawa waliuana kwa sababu ya mali miaka ya nyuma, wala hujui. Unashangaa ile roho ya mauti inatembea kwenye familia. Watu hawa kwenye familia walikuwa wana chuki, hawaelewani. Yaani wanaishi hata wao hawajui chuki ilitokea wapi, hawapendani. So kuna watu walikufa, waliacha familia hazipendani, madhabahu za kifamilia. Vigikira wananyamaziana. Anywende koko ntinje. Anyu mwesono anya ntinje. Angenyana wakaniwa murende. Msiende kabisa. Msiende kabisa huko. Wale hatuchangamani nao. Bwana Yesu asifiwe. Ole wake anayosababisha familia itengane, isianze kwako. Kuna familia wana mambo ya ajabu sana, hawatembeleani kwa sababu ya mambo madogo madogo haya, vitu vidogo tu, vidogo vidogo. Soko nina aliko aje harusi, Hajapewa taarifa mapema kwa ajili ya harusi, amekasirika.
Neno la Mungu linasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya nani? Na kwa neno la nani? La ushuhuda wao, ambao kupenda maisha hata nini? Kufa. Kifo kinakuja kwa sababu ya watu yamkini wanaumwa. Lakini Yesu anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Neno la Yesu linasema kwamba damu ya Yesu inatuponya. Sikia, magonjwa ya madhabahu ya kifamilia, nisema kwamba unaweza kukuta familia moja ina magonjwa ya kansa, wao wanakufa na kansa. Baba mdogo ana kansa, baba mkubwa naye alikufa na kansa. Nyingine ni ya koo, nyingine sijui ni ya ziwa, kwamba shangazi sio nani. Ndio maana anasema kwamba upatilizo, lakini anasema nasi tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu tutaishinda, madhabahu yoyote. Ukaangalie magonjwa yanayotembea kwenye familia. Magonjwa mengine, wengine wana kisukari, wengine wana magonjwa ya pressure, kwa sababu baba yake alikuwa na pressure na watoto wanakuwa na pressure, kwa sababu ile roho inakuja inaingia mpaka kwa watoto. Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine magonjwa ya kisukari, ana tatizo la sukari kwenye mwili wake. Unakuta sasa na mtoto huyu naye anatembea kwenye tatizo la nini? La kisukari. Sababu ile roho inaingia mpaka kwa watoto. Amen. Kwa hiyo kuna magonjwa ya kurithi ya kifamilia ambayo shetani anayatengeneza kupitia madhabahu. Lakini leo Yesu anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa angalia, piga picha kwenye familia yenu, ni magonjwa gani yanayowatesa? Magonjwa gani kwenye familia yenu yanayokutesa? Wengine ni vifua, vihola hola tu kila wakati. Mtoto anazaliwa ni kifua tu, anaendelea kukua ni kifua kinawasumbua. Magonjwa ya athima, wengine wana tabia, wana magonjwa ya kurithi ya athima, vibanwa vikuba, vifua vinabana kila wakati, wana athima. Na nikasema sio, kuna watu wanajisifia ujinga, wanasema unajua hata baba yake mdogo alikuwa na hili tatizo, hata shangazi yake hiyo hawe kabisa. Yaani kama kaujinga fulani, kafuraha fulani hivi, kumbe ni madhabahu. Hata babake naye alikuwa na shida hii, kama kujiridhisha. Asema nao wakamshinda kwa damu ya nani? Usirithi magonjwa, tunarithi uzima milele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna magonjwa ya kurithi, vitu vingine vinavyoingia kwenye familia, lazima ukomae na kusema kwamba ninavunja umaskini na ufukara kwenye maisha yangu, ninavunja roho za mateso na chochote kinachoingia, roho za magonjwa kwenye maisha yangu, magonjwa ya kurithi, magonjwa yoyote ninayafuta kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ina macho, inaona, huwa inafuatilia hiyo ya ulimwengu wa roho wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya mtu mwenyewe, unaweza kaandika, kuna madhabahu ya mtu mwenyewe amejitakia mwenyewe, hiyo sio ya kurithi, kajipeleka mwenyewe. Kuna watu walienda kwa waganga wa kienyeji, maana ulimwengu wa roho wa giza kwa waganga wa kienyeji ni kitu kimoja. Ulimwengu wa giza wao fahamu ni mmoja tu, na ulimwengu wao na shetani wao ni kitu kimoja, na wachawi ni kitu kimoja, waganga wa kienyeji ni the same, ni kitu kimoja tu wale. Amesikiliza hadithi za kwenda kwa waganga wa kienyeji, ameenda kule, alikuwa mzima, karudi na chale, utafikiri ana combat zile fulani. Wengine hawathubutu hata kuonyesha migongo yao, maana wana alama kweli kweli. Na niseme kwamba chale moja inabeba mapepo mangapi? 1000. Sasa kama ana chale 7, mapepo mangapi? Chale 10, 10,000. Anatembea na yumba hii kama mlingoti wa nani namna hii. Unakuta sasa ana madhabahu zile. Na hata kuna wapendwa wengine walienda kwa waganga wakipigwa chale, Alafu anasema Yesu. Sikia nikwambie, chale iko hivi katika ulimwengu wa roho giza. Kuna kitu kinaitwa database. Tunaposema database, tunaposema kwamba watu hawa wameunganishwa kwenye data. Wizara fulani wafanyakazi wake wako kadhaa, wameingizwa kwenye mtandao, wameingizwa kwenye kompyuta. Leo tukitafuta wizara fulani kwenye nchi nzima, tunampata mzee mstaafu, mzee Mpinga pale. Tunaona kwamba alistaafu mwaka fulani, hata kwenye mtandao unampata. So yuko kwenye database. Ndio maana akienda lazima apate nani yake ya mwisho wa mwezi. Kina mgongo yake ile ndogo ndogo anapata hela sabuni. So yuko kwenye nini? Kwenye database. Hivyo hata wewe ulienda kwa mganga wa kienyeji, ulipigwa chala, hujawahi kuomba toba na rehema na kufanyiwa ukombozi wa deliverance kama masomo haya, uko kwenye database ya nani? Ya ulimwengu wa nini? Wa giza wa shetani. Wakikutafuta unaonekana. Ndio najiuliza, mbona nimeokoka? Mbona bado naota ndoto mbaya? Mbona bado wachawi wananifuatilia? Mbona bado kuna vitu wananifuatilia? Katika ulimwengu wa roho uko kwenye mtandao wao. Ndio maana alogi rahisi uguraga, kwa sababu tayari una damu yao, wewe damu yao uliwapa, damu yako uliwapa wao. Anapochanja kidogo namna hii, vimajimaji vya damu inapotoka ile damu katika ulimwengu wa giza ni damu ya kutosha kwa mapepo na mashetani. Umejisacrifice, umejitolea nini? Sadaka mwili wako. Kwa hiyo ukikutafuta wanakuona. Lazima mpake fike ufanyiwe deliverance, ukombozi wa kutamka chale zozote nilizochanjiwa, iwe babangu alinipeleka, iwe mama yangu, iwe nilienda mwenyewe, ninazifuta kuanzia leo. Ninaomba toba na rehema kwa wazazi wangu waliotufanyia kijua wanatuweka ulinzi, ninakataa, ninazifuta. Wanasema katika ulimwengu wa roho zinafanya nini? Zinafutika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu cha namna hiyo. Madhabahu nyingine ya kujitakia, tulisema kwamba ujauzito kabla ya ndoa. Watu wanaingia kwenye mahusiano hawajafunga ndoa, au mwisho wa siku wanapeana ujauzito. Inafika wakati sasa, au aidha wamekutana wamepeana ujauzito. Masomo ni magumu sana, ni magumu. Ukiyaelewa utapata kizazi kizuri kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile tabia ina rotate, inaenda baadaye, luzunguke gurudumu lisi. Itafika wakati ile gurudumu linaenda linazunguka, linazunguka kwenye muhimili wake, mwisho wa siku yanarudia yale yale mtu aliyoyafanya, yanatokea hivyo. Hivyo hivyo wanafanya abortion. Anafanya ujauzito, wanaingia kwenye mahusiano, anasema tutoe mimba. Wanaenda wanafanikiwa, wanatoa mimba na yule kijana wamekutana kule. Hiyo siri ni ya kwa wawili, lakini na wakumbuke wao pia ni wazazi baadaye. Nakumbuka mwaka fulani mama mchungaji mmoja akaja ametoka Arusha. Anasema na changamoto, ni mwaka wa 5 sasa sijapata mtoto. Huu ni mwaka wa 5 sijapata nini? Mtoto. Mke wa mchungaji. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia mchungaji, mimi hata sielewi ni nini mpaka leo. Nimekuja uniombee nipate neema ya watoto. Ghafla naendelea kuomba, nikasikia Mungu ananiambia kwamba, Roho tu ananiambia kwamba huyu wakati wa ujana wake alitoa mimba 5. Na kunyofoa tu. Ile ale onchai. Aendelee kuwa msichana, yani aendelee kuenjoy maisha. Anarushia chooni. Anachomoa, anarusha chooni. Sasa subiri wakati unahitaji, milango inagoma. Akaniambia Roho akasemaje? Mungu alimkataa. Baada ya kufanya abortion sana, Mungu akamkataa. Nikamwambia sasa nifanyeje? Sema labda ombe toba na rehema, umwambie atubu uovu wake mwenyewe aseme. Nenda ukamwambie. Nikarudi nikamwambia mama fulani. Sikia nikwambia Mungu ameniambia kwamba umetoa mimba 5. Akashtuka akalia. Nikamwambia madhabahu, akasema, nikamuuliza siku ile, akasema ndio. Nikamwambia sasa hao watoto wanataka wa nini? Wakati wengine walishawatupa chooni. Amen. Nikamwambia sasa hao watoto unawataka wa nini? Kama hao watano walishawatupa chooni.
Anasema ilikuwa ni ujinga tu. Nikamwambia wewe kumwambia mume wako au ulimwambia mchungaji yeyote au mtumishi yeyote akuongoza la toba? Anasema sijawahi kusema mahali popote. Kwa hiyo kwa ni siri. Nikasema kuna dhambi nyingine ukisema ndio unapona. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukajionyesha kwa kuwa nini? Wa makuhani. Sio kwamba Mungu haoni. Nikamwambia nenda madhabahuni mwenyewe kwa miguu yako katubu. Ulivyokuwa unafanya siri ulikuwa ni wewe. Ulikutana na wewe kijana kwa mnanaganyana kabla hujaolewa na huyo mtumishi ni wewe. Nenda katubu na Mungu wako. Na mimi naendelea kuomba kwa ajili ya kupeleka maombi yako mbele za Mungu. Akaenda madhabahuni, kalia sana, kaomba kweli kweli, kaomba kweli kweli. Baadaye nikasikia sauti sema nimemsamehe na atapata watoto. Akarudi Arusha. Nikamwambia Mungu ananiambia kwamba baada ya mwezi mmoja atapata, ataconceive. Ameenda kweli, baada ya mmoja akaniambia mtumishi, Yesu amefanya, nimesha conceive. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninavyozungumza ana watoto watatu. Ukijumlisha na wale watano ngapi? 8. Si wadaa. Amen. Paka Roho Mtakatifu ameingia, ameona siri akawa amezificha, hakuongea, akiomba anaficha, lakini Yesu alipoingia kwenye toba na rehema, Yesu akamfungua tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya mtu mwenyewe inotesa. Wakati mwingine kuna madhabahu ya binti moja pia ilimtesa, ya babake mkubwa. Yule binti babake alipofariki, baba mdogo akawachukua akamwambia mkae kwangu. Akachukua na zile mali, wakawa wanasoma shule nzuri. Yule mmoja akaendelea, yule binti akaambiwa kaa nyumbani. Babake ni tajiri, alikuwa na fedha ya kwenda kusomesha. Ikafika yule baba anakuja amelewa, anaingia chumbani kwa binti, akambaka yule binti, mtoto wa kakake, akampa ujauzito. Binti yule ameendelea kukua na ujauzito, ikafika miezi mitatu, akamuuliza baba, mimi sielewi. Kwa sababu alisema ukisema kwa mamako huyu ambaye unaishi naye hapa nakuua, au kwa mjomba yako, au kwa mtu yoyote nitakuua. Kabana saikolojia, akanyamaza nalo. Hana mahali pa kusemea. Madhabahu amenyamaza, na madhabahu pia imemkamata. Kwa kilichoendelea pale, mimba inaendelea kukua tu. Mwisho wa siku ile baba akampakia kwenye gari, akampeleka dispensary fulani ya miezi mitatu, mimba wakaitoa. Walipomtoa hajamsafisha vizuri, akarudi nyumbani, kukaanza kuoza, kizazi kinaoza. Hana mahali pa kusemea. Anamwambia yule baba, mbona hivi? Akaambia twende, ukisema kwa mtu akuua. Kamrudisha hospitali. Daktari anamwambia wewe kizazi kimeoza, lazima tukitoe. Kukiacha hichi utapata kansa. Wakamfanyia operation, akafanya nini? Wakatoa kini kizazi. Yule binti anarudi nyumbani, ameshapona, amekaa, anaendelea na maisha. Analilia moyoni madhabahu. Analilia moyoni, atamwambia nani? Ikafika amepata mchumba wake, akampenda kijana yule, asema nikuoe, asema niko tayari. Harusi kubwa kweli ikafanywa nzuri kweli kweli. Wakaondoka, akawa na mume mzuri kabisa, ni mpole. Miaka mitatu apate watoto. Mume akamwambia hapana, inabidi tukapime. Haiwezekani miaka mitatu hatupate watoto. Inawezekana shida ni kwangu au kwako. Asema basi subiria wiki ijayo tutaenda. Akaona msaada mkubwa ni kukimbilia madhabahuni kwa Yesu. Huyu kaka alivyokuja kunichumbia mimi sijawahi kumwambia kizazi kimetolewa. Uso wangu nitauweka wapi? Wakienda kupima hicho kizazi hakiko ndani, uso wangu nitaupeleka wapi mimi? Anayejua ni huyo baba alionitesa mimi. Analilia moyoni na madhabahu. Piga picha hiyo, shida imekuja kwako au imekupata kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa kinachoendelea katika hilo eneo, ile madhabahu ikaendelea kumtesa yule binti, akaona msaada mkubwa niende kwa Yesu. Akanipata simu siku anane, akanipigia, mtumishi, nataka nionane na wewe. Nikamwambia njoo. Akaja. Akamwelekeza, akafika. Akanieleza kama nilivyokuambia. Analia sana machozi. Alisema naona aibu kueleza, kile acha tu nikueleze mtumishi wa Mungu. Nikamwambia eleza tu. Uko mahali sahihi. Akaeleza, tukaingia kwenye maombi.
Tukaanza kulia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kusema mawazo yao yamefika mwisho, lakini mawazo ya Mungu si mawazo yetu, au njia za Mungu si njia zetu. Tukamwita Yesu na yule binti, tunaomba kweli kweli apate mtoto, ataibika. Ninachojua kwamba huko mbinguni kuna spare za watakatifu. Ghala la uponyaji. Nikaambia Mungu, kama unafanyia wengine miujiza, mpe na wewe muujiza kizazi kipya. Tukaendelea kuomba sana sana, karibia masaa 6 tunaomba na Yesu akiwa madhabahuni, mimi nikiwa madhabahuni, nikasikia Yesu anasemaje, naenda kuweka kizazi kipya kwa huyu mama dada. Nikasikia anapiga kelele, alisema alisikia kuna kitu kama moto kimekita kwenye kizazi, moto kawaka mkali sana. Baadaye akasikia kama vile kuna baridi imepita, afu kitu kikakita keke. Asema mpaka hizi sehemu zikatingishika. Akasema nikaanza kusema, akaanza kuita sasa, asante Yesu, asante Yesu. Yesu akaniambia nimeshaweka kizazi. Tunarudi tunakaa pale, nikamwambia kizazi chako Yesu amesharudi. Sasa nimekiona Mungu ameshaniwekea, niliona dalili hizi na hizi. Nikamwambia kesho uende ukapime. Ameenda kupima akakuta kizazi kimerudi tena kipya, hakijawahi kuguswa. Huyo ni Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Madhabahu imevunjika. Jamani, wewe sio mwamini Yesu, una Yesu wa rumpurumpu, wa nusunusu. Kuwa na Yesu aliyokamilika kwenye maisha yako, kwamba kila nitakalolifanya ninaamini kwamba Mungu atafanya. Yule binti mpaka leo, dada yule ana watoto sasa na anaendelea na maisha na mume wake. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eneo jingine, madhabahu nyingine, madhabahu ya ardhi. Ndio maana Yeremia anasema, nchi nchi lisikie neno la Bwana. Madhabahu ya nini? Ardhi. Ndio anasema zivunjeni madhabahu zao. Ndio neno ujumbe tutatembea nao. Ardhi. Kwenye ardhi tunapata nini? Chakula, si ndio? Tunalima mashamba tunapata nini? Chakula kwenye nini? Ardhi. Tunapata maji kwenye nini? Tunazikwa wapi? Sisi ni mavumbi ya nini? Ardhi imecontain everything, imebeba kila kitu cha maisha yako. Kwa hiyo ardhi ina uwezo wa kufungwa na ulimwengu wa giza, na ukashangaa kila unalolifanya haliendi. Mashamba ulikuwa unalima, unaanza kuvuna madebe 5 badala ya magunia 20, au magunia 5 badala ya magunia 20. Vamelo ardhi. Huyu aliyopanda upande wako anavuna zaidi ya kwako. Shida iko wapi? Kumbe umelogwa kwenye nini? Ardhi. So ardhi ina uwezo wa kusemeshwa na watu wa ulimwengu wa giza na ikakamata maisha yako kabisa na ikamtesa mtu. Sikia, sisi tunaishi vijijini, hata hapa mjini, hapa hata kijijini, kupata shamba ni kazi, si ndio? Si ndio? Ni uve njogo la monda, hata kama ulikuwa na hela, mara unafika unakataa mwingine amepandisha bei au limechukuliwa shamba au hela inapotea, bado usipate ardhi. Sababu ardhi kiroho ni kitu ambacho unamiliki, ni cha kwako, yani ni uumbaji wa nani? Wa Mungu. Ndio watu wengi sana wanauana kwa sababu ya nini? Mashamba, ardhi. Wanauana sababu ya mipaka. Viola soko amembea ntoni, ameonda. Yaani ni hatua tu moja namna hii, lakini inaua. Biblia imesema agombanie mpaka wa mwenzake alaaniwe kabisa. Biblia inasema. Kwa ardhi ina uwezo wa mtu akapita pale akachota mavumbi ya ardhi akaenda kuisemesha vamenang'anira baraganira maneno, oh, waumwe, waharibikiwe, uchumi uharibike, nyumba yako ni vagare, yani kila kitu wasambaratike. Po temea na mate. Afu waolilongweshe ardhi naja mologigari uombe, anaweza kusweka kwa na matako ko. Kwa nini wachawi wanaruka kinyume nyume? Kwa sababu wao wako vice versa.
Kwa hiyo anasemesha ile ardhi, anaitemea mate, alafu ulimwengu wa giza una rekodi ta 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 ta, unaingizwa kwenye database. Alafu unashangaa ndoa, wanandoa mnaanza kugombana na mume wako, vineno vya ajabu ajabu vya kumizana vya kipuzi. Watu walikuwa na amani, wanaanza kugombana. Baba anagombana na mke wake chumbani, watoto wanagombana kule ndani, yaani inakuwa ni vita, maana wamesemewa wafarakane. Ardhi imkatae, akilima asifanikiwe. Masomo ya deliverance ni magumu sana, lakini naomba uyaelewe tu leo ili uvuke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, wanasemesha ile ardhi, wanasemesha mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo vinaanza kuchokea vichangamoto vingi vingi kwenye familia. Mjanja anaenda katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili 19 20 hadi 22. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi 22. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22. Unaweza kukuta namna neno ambalo linavyosema. Wafalme wa Pili, wanapenda tushirikishane kusoma kama kuna mtu amepata. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22.
Tutasoma kitabu cha pili cha Wafalme mlango wa pili 19 hadi 22.
Hadi 22. Ndio.
Tutasoma kwa msaada wa Yesu. Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
angalia, twakusihi, mahali pa mjini pazuri kweli,
kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapoza.
Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji,
Akaenda mpaka chemchemi ya maji, akaitupa ile chumvi humo ndani.
akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza.
Hivyo
Hivyo
yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
alilolinena.
Amen.
Amena. Sikia, chumvi kibibilia inaunganisha watu, au kimwili ni kiungo katika nini? Mboga. Ndio maana ukienda kwenye familia nyingine usiku, virudu ya monyoriko virana dawa ndoni ajiko ni wanyande mpamonyo umeua zindiko lao. Yaani hapo hujamwaga, ukisema tu nipe chumvi, mama amenituma chumvi usiku, zindiko nafanya nini? Linakuwa destroyed. Linakuwa limefanya nini? Limeharibika. So chumvi kibibilia inavunja roho za nini? Mapooza, roho za uharibifu. Na watu walimwengu wa giza wana akili kweli, wanajua kwamba usitoe chumvi usiku. Ukitoa chumvi usiku, hiyo dawa, huo uganga hautafanya kazi. Kila kitu kinafanya nini? Kwa nini Elisha mtumishi wa Mungu, nabii Elisha anaambiwa nchi ile ilikuwa ni nchi yenye asali na maziwa kipindi hicho, mara nchi imeharibiwa, anaambiwa chukua ile chumvi upeleke kwenye chanzo cha maji, kutakuwa kuna kufa wala kuzaa nini. Nasema akaisemesha ile chumvi kwa neno la Yesu Kristo, akaimwaga kwenye ile ardhi, kwenye chanzo cha maji, kukawa hakuna kufa wala kuzaa nini. Chumvi kibibilia inavunja roho za nini? Za mapoza na uharibifu.
Ninaifunga kwa damu yako Yesu. Madhabahu yoyote, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya ushirikina, ninaifunga kwa damu yako Yesu. Naomba nitetee Bwana, naomba niongoze Bwana. Dhambi ya baba yangu, dhambi ya babu zangu walizozifanya, ninazivunja kwa damu yako Yesu. Dhambi yoyote inotesa maisha yangu kuanzia sasa, ninaifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila dhambi, kila madhabahu ninaifunga kwa siri yako. Anza kuomba toba na rehema kwa ajili ya hilo jambo. Baba wa mbingu na nchi, watoto wako wako mbele zako sasa hivi Bwana. Kora bosana, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu tunavunja hizo roho, tunakemea hizo roho zilizokamata uchumi, zilizokamata maisha yao ya kiroho, maisha yao kwenye mashimo, kwenye milima, kwenye miti, kwenye mapango, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya kurithi majina, katika jina la Yesu, mauti inayokufuatilia tunaivunja hilo agano katika jina la Yesu. Toka, toka, toka! Achia watu wako, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Ewe roho unayefuatilia, roho ya manuizo, katika jina la Yesu, naachilia damu yako Bwana, naachilia mamlaka yako Bwana, maana umesema ya kwamba Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naua roho za mapepo, roho za majini, ninazipiga, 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 ninaziua hizo madhabahu katika jina huru, katika jina la Yesu. Roho za kurithi, roho za kurithi katika jina la Yesu. Madhabahu zilizo walikotegwa kwenye nguo, kwenye vyakula, mahali popote, kwenye zawadi, ikiwa wamelishwa na wametendwa kwa siri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja hayo maagano, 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 nayavunja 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 hayo maagano, nayakata katika jina la Yesu. Navunja hayo maagano, navunja hayo maagano, navunja hayo maagano, nayakata hayo maagano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi. Yesu. Ninamtenganisha na hizo roho za kuzimu, ninamtenganisha na hizo roho katika jina la Yesu. Namtenganisha na hizo roho, navunja na kemea hizo roho katika jina la Yesu. Damu yako Bwana ikapite katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninazivunja hizo madhabahu, ninakemea hizo roho katika jina la Yesu. Achilia damu, naachilia damu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Nazivunja hizo madhabahu, nazivunja hizo madhabahu, nazipiga hizo madhabahu kwa jina la Yesu, na katika jina la Yesu. Napiga kwa damu Yesu, napiga kwa damu Yesu, napiga hayo madhabahu, hizo roho alizovikwa katika jina la Yesu. Moto, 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 katika jina la Yesu. Navunja hayo maagano, nakemea hizo roho.
Tumbo lako linalokuuma kila wakati, sogea.